Katika hali ya shamra shamra za kampeni za uchaguzi, chama cha ACT Wazalendo kimezindua rasmi kampeni zake jimbo la Pangawe leo hii tarehe 19 mwezi wa 9, zilizofanyika katika kiwanja cha Nyarugusu wilaya ya Magharibi B.
Hamjambo? Hamjambo? Leo Pangawe imetia fora. Makofi kwa wana Pangawe. Kwa heshima kubwa sana, Pangawe saa 7 mchana mnasherehekea ushindi Oktoba 29.
Uzinduzi huo umeitikiwa na mamia ya wananchi, huku mgeni rasmi akiwa ni mwenyekiti mstaafu wa chama hicho Mheshimiwa Juma Haji Duni, ambaye aliwanadi na kuwaombea kura wagombea wa jimbo hilo.
Tunaposema tunataka mabadiliko, hatusemi kwa sababu anayetawala ni fulani. Tunasema tunataka mabadiliko kwa sababu maisha ya miaka 60 yametutosha, ni magumu, watu wana shida. Tunahitaji mabadiliko ya uongozi, na uongozi huo utapatikana chini ya ACT Wazalendo. Tunaomba mwende mkapige kura, mkapige kura, mwachague viongozi wa ACT, mwachague OMO, mwachague wawakilishi na madiwani wetu. Wende tukaunde serikali itakaoleta kubadilika maisha yetu. Na hapa nitawaita viongozi wenu ambao mwende mkawachague. Nashukuru mumekuja, mtawaona wote na wataomba kura kwenu.
Mimi ni mgombea wa udiwani wadi ya Kijitoupele. Naomba kura zenu.
Mimi ndiye Hamadi Hassan Hamadi, mgombea udiwani wadi ya Kinuni. Naomba kura zenu zote mtupe sisi watu wa ACT.
Kwa jina naitwa Juma Khelef Omar, nagombea nafasi ya ubunge katika jimbo hili la Pangawe. Mheshimiwa, nimesimama kwa ajili ya kuomba kura zenu.
Naye mgombea wa uwakilishi kwa tiketi ya ACT Wazalendo Mheshimiwa Omar Shaban alitumia fursa hiyo kuelezea ajenda za maendeleo atakazozisimamia endapo atapewa ridhaa ya kuwatumikia wananchi wa jimbo hilo.
Shusha tanga, safari safari. Tunakubaliana kwamba wakazi wa jimbo hili kwa muda mrefu wamebaguliwa kwenye suala la maendeleo. Katika awamu ambayo tunaambiwa kuna miradi mingi ya barabara za ndani, jimbo hili ambalo lina mwakilishi ambaye amefanya kazi Wizara ya Fedha kama naibu waziri wa fedha, ambaye yuko Ikulu, ameshindwa kulisemea jimbo hili kuleta barabara za ndani tofauti na wenziwe kwenye majimbo mengine. Wanapangawe wakati nafanya kampeni za door to door wameniambia wamekosea 2020 na wako tayari kurekebisha 2025 tarehe 29. Kweli si kweli? Kweli si kweli? Tunakwenda kuwaongoza Wanapangawe kwenye maendeleo yanayogusa watu, sio maendeleo yanayowagusa viongozi na familia zao na matumbo yao. Tuna mipango mahsusi ya kuhakikisha Wanapangawe wanapata ajira na wanatengenezewa fursa za ajira. Tuna mipango mahsusi ya kuhakikisha Wanapangawe wanapata elimu iliyo bora na kupata fursa za elimu zilizo bora. Tuna mipango mahsusi kuhakikisha Wanapangawe wanaishi kwa mshikamano na wanaunganika bila ya kujali itikadi zao. Tuna mipango mahsusi ya kuwaletea Wanapangawe maendeleo ya kweli. Vijana wa jimbo hili, Mheshimiwa Mwenyekiti mstaafu, hawana ajira, wamebaguliwa kwenye ajira. Vijana wa jimbo hili wanabaguliwa hata kwenye hizo fursa zinazoitwa za mikopo au kuwezesha mikopo. Tuchagueni ili tukakomboe, ili tukawaletee maendeleo. Tarehe 29 Oktoba, jambo la kwanza, na huo ndio uwe utaratibu ule wetu wa kuchinja, unaziba sura ya mrembo, Tutachagua viongozi wa ACT. Kwa mwakilishi utachagua Omar Said Shabani, kwa mbunge utachagua Juma Khelef, kwa madiwani utachagua Vuale Mkuu, Omar Hassan na Hamadi. Hao ndo madiwani wetu. Lakini kubwa zaidi, ili sisi tukafanye kazi na ahadi tunazoahidi, ni lazima muhakikishe tarehe 29 mnamchagua Othman Masoud Othman awe rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi.
Mkutano huo wa uzinduzi wa kampeni umeonyesha mshikamano mkubwa miongoni mwa wanachama na wafuasi wa ACT Wazalendo, wakiahidi kuendelea na kampeni za amani, hoja na matumaini kwa wananchi wa Zanzibar. Khadija Juma, Alfatah TV Online.
Kutokana na thamani na kujali taarifa kutoka sehemu mbalimbali, Alfatah TV Online inaomba ushirikiano wako mtazamaji, kutoka popote ulipo, kutupa taarifa za matukio mbalimbali ili tuyafanyie kazi na kuyarusha hewani, kama vile taarifa, habari, mikasa au matukio. Si hayo tu, pia unaweza kutupa taarifa kuhusu watu wanaokabiliwa na matatizo mbalimbali ya kimaisha ili tuyafanyie kazi kupitia jumuiya yetu ya kutoa misaada muhimu ya kijamii, AlfatahCharitableAssociation Zanzibar. Wasiliana nasi leo kupitia namba zetu za WhatsApp, alama ya kujumlisha 255 777 858 490. Wasilisha kwetu leo, tuifikishe kwa jamii leo. Alfatah TV Online, dira ya umma.